Kwa hivyo aliwekea mtoto sumu, akaacha mtoto akikufa, akaenda. Mtoto ndio huyu hapa. Huyu ni mama ya mtoto ambaye amepoteza mtoto wake wa miaka 4. Aliyemuua anaitwa Joyce Onyango. Joyce Onyango ni mwanamke mweusi, Msilimu, ako na watoto watano na anatoka Kisumu. Sasa ikiwa ni saa 10 asubuhi, kuna mama ambaye ako na uchungu sana na atawaelezea historia yake, nini imefanyika, na mtusaidie tafadhali, mtusaidie kutafuta mama ambaye ni house girl, housemaid ambaye amemuulia mtoto wa miaka 4 kwa sababu ya kuchelewa kwa mshahara. Mama, hebu tueleze what happened. Just explain what happened. Na huyu ndio mtoto anataka kupeleka mochari. Anataka kumpeleka mochari. Imagine house girl anaitwa Joyce Onyango. Walikuwa naishi hapa Ruai. Alikuwa anafanya kazi ya nyumba kwa huyu mama ambaye anaitwa Ann Wanjiru. Akadileisha, akamwambia mshahara atamlipa. Na leo ni tarehe ngapi? Hata ni tarehe 1. Mshahara hata haijachelewa. Katika ile hali ya kumwambia atakuja amlipe, sababu alikuwa ameenda mahali shughuli za kikazi, akachelewa kurudi leo. Ule akamwambia kama amtumii pesa, yeye ameenda. Akamwambia ameacha mtoto kwa jirani. Akamwambia ameacha mtoto mdogo huyo kwa jirani wa miaka 4. Mtoto wa miaka 4, msichana. Mama ndio huyu hapa. Huu ni mtoto wake ameshikwa, huyu ni maiti. House girl anaitwa Joyce Onyango. Wale mnaweza kufanya screen recording, mshare widely. Joyce Onyango amemuulia mtoto wa miaka 4. Nimekuja hapa kwa sababu imeniuma sana, nimesikia uchungu sana. Nilikuwa tu nimetulia nikasema lazima nifike tuweze kuanza kumtafuta. Ni house girl aliletewa kutoka kwa bureau. Bureau yenyewe iko wapi?
Alright.
Bureau iko Ruai. So anaitwa Joyce Onyango, anatoka Kisumu. So ma'am, hebu tueleze what happened.
Okay. My name is Anne.
Hebu karibia hivi.
My name is Anne Wanjiru. I'm the mother to the deceased. Yeah.
Ongea kwa Kiswahili ile lugha tunaongea. Huyu ni mama ya mtoto ambaye amekufa, ameuawa.
Mi ndo mama yake maiti marehemu, samahani. Tuliletana juu kwa sababu alikuwa anataka nimlipie leo mshahara, lakini aliingia tarehe 3, hakuingia leo.
So anataka alipwe tarehe 1 na aliingia tarehe 3, akamwambia atamlipa tarehe 3 ikifika, akaanza kumsumbua kisha.
Kisha akaniambia kama sitatuma ataniachia mtoto kwa jirani na ameenda. Nikajaribu kumpigia simu hashiki, nikajaribu kumpigia simu hashiki.
Ongeza sauti kidogo.
Akapea mamake namba yangu, mamake akani insult, akaniongelesha vibaya.
Ulikuwa unajua uko sure ni mamake ama ni mtu tu alitafuta? Hebu namba ya mamake, nataka nani ako na simu ya M-Pesa tuangalie namba ya mamake tuone inaleta jina gani, ndio itusaidie kutafuta huyo ambaye ndio amekuinsult kama mamake.
Siko sure, Akapea mamake namba aniongeleshe vibaya.
Yeah.
Sasa vile mamake aliongelesha vibaya, nikamwambia sijalipwa bado, lakini nikipata mshahara immediately nitamwekea kwa simu yake. Akasema ni sawa. Nikapigia msichana kumuuliza kama mtoto ako sawa, akaniambia yeye anacheza, lakini mi naenda na nimepanga yeye anapanda gari aende hadi Kisumu.
Akwambia mtoto anacheza, yeye anaenda.
Ilikuwa kitu saa 4 hivi, saa 4:30. Mi kusikia hivyo nikaenda nyumbani, nikapata mtoto ako sawa, anacheza. Vile aliniona nilikuwa nimembebea vitu za kukula hizi mapochopocho mapochopocho ya Akakula, akaniambia nitakula switi, nikampa switi, akatapika.
Ongeza sauti. Ulikuwa umebebea mtoto vitu ya kula za watoto hizi.
Hiyo matapiko yake ilikuwa greenish in color. So sikuchukulia hivyo, nikadhani labda ni kushiba ameshiba ama kuna greens ama ni hizo vitu tu amekula.
Hizo vitu amekula.
Sasa after kukaa kidogo, mtoto akasema nasikia amechoka na sitaka kulala. Akalala hapo kwa kiti, mi nikaendelea na shughuli zangu tu kwa nyumba. Akaamka, vile aliamka akasema bado anaumwa na tumbo kidogo, lakini si sana, ako kiu, anataka maji.
Yeah.
Nikampea maji, tukakula supper around 8, saa 2 ikielekea saa 2:30, saa 3 ndo akaniambia nasikia amechoka tena, nataka kulala. Nikampeleka bedroom akalala, nika make sure nimemfunikia vizuri. Mi nikarudi sitting room niendelee na kazi zangu. Sasa kitu saa 5:30, saa 5 za usiku, nimwamshe aende kujisaidia ndio asikojoe kwa kitanda.
Saa 5 ya usiku. Aisaidie ndiye asikojoe kwa kitanda.
Ndio nikapata ni mbaridi, harespond. Nikajaribu kumuita haitiki, nikaenda kwa neighbor, nikamwambia hebu kuja jaribu kuita mtoto, labda wewe ukimuita ataitika. Ndio mtoto wa neighbor akakuja akaita mtoto, mtoto arespond, ndo tukamchukua tukamleta hapa.
Sasa hiyo ulikuwa unajaribu kumwamsha amki, unamuita itiki, ukaenda kuita jirani akusaidie kuamsha.
Sasa vile aliona itiki, tukakuja tukamleta
Ukaleta hospitali.
Kufika Ruai Family, daktari wakajaribu all their best, but wakaniambia she has passed on. Amepass. Yeah.
Kwa hivyo aliwekea mtoto sumu, akaacha mtoto akikufa, akaenda. Mtoto ndio huyu hapa. Huyu ni mama ya mtoto ambaye amepoteza mtoto wake wa miaka 4. Aliyemuua anaitwa Joyce Onyango. Joyce Onyango ni mwanamke mweusi, Msilimu, ako na watoto watano na anatoka Kisumu. Na mamake nataka tupate jina kwa namba ya M-Pesa. Nani yule alikuwa atuwekea namba tu confirm? Vile anaitwa.
Namba yake ni
Nataka tuweke M-Pesa tutume hata kama ni 10 bob tuone jina ya mamake aliyempigia huyu akimtusi ati amlipe pesa. Namba ya mamake ni 0794 911 073. Hiyo namba ya mamake. Hata ya Joyce Onyango wacha tuwapatie, kuna mtu unaweza pata wanamjua. Wewe nisomee ya Joyce Onyango.
07.
Hebu tuone.
Ya Joyce ni 07.
Ngoja.
Ya mamake.
Na tuone hii tuma tu one. Anaitwa Rispa Moseti. Huyu si mama yake. Huyu ni mkora. Kuna mwanamke anaitwa Rispa Moseti ambaye alimtishia huyu ambaye namba yake ni 07. Hebu mfungulie message. Kwa hivyo aliyekutishia sio mamake, anaitwa Rispa Moseti. Rispa Moseti ambaye namba yake ya simu ni 0794 911 073. Huyo ni Mkisii na huyo mwingine ni Mjaluo anaitwa Joyce Onyango ambaye anatoka Kisumu, akamwambia ati huyo ni mamake anampigia.
Onyango.
Kwa hivyo alionekana mara ya mwisho Githurai, kulingana na vile wale wametusaidia kutafuta location yake. Alionekana mara ya mwisho Githurai na Joyce Onyango namba yake ya simu, hebu kuna unaweza pata, kuna mtu anamjua, sababu hana picha yake, lakini kwa bureau wako na picha na ID na passport, na tutapata kesho tutawajuliza. So ni 0758 058, ama hiyo wacha tuweke kwa sababu watu wanaweza mpigia waharibu kesi. Joyce Onyango ambaye namba yake inaanza na 0758, unaweza kuwa unamjua na 058 hiyo ya mwisho tuambii, tusiharibu evidence. So mtoto ndio huyo, yani ameaga mtoto. Huyu ni mtoto amebeba hapa. It's so painful, inauma sana. Mama ndio huyu, ni msichana mdogo amemuulia mtoto Joyce Onyango. Kama kuna jirani yako hapo Githurai ambaye mwanamke amekuja kwake ama msichana wa kazi mgeni anaitwa Joyce Onyango, tafadhali tusaidie kumtrace, tusaidie. Ama kwa gari umekaa una travel kwenda ushago na mwanamke anaitwa Joyce Onyango, ama kwa gari kando kuna mwanamke anaitwa Joyce Onyango Mjaluo anatoka Kisumu, ameua mtoto wa wenyewe, ndio huyu mtoto wa miaka 4. Tafadhali tusaidie kumtafuta. Mtoto ndio anapeleka KU mochari na alimwekea sumu, mtoto akafa, akatoroka kwa sababu ya mshahara ya 6,000 tu, akaua mtoto. Si hata angeingia online asema amekataa kulipwa on time, alikuwa anataka alipwe tarehe 1 na mshahara yake inatoka tarehe 3 kesho, kesho kutwa, akaona wacha uwe mtoto. Ni utu. Tafadhali tusaidie kutafuta Joyce Onyango. Hebu mdescribe venye yako na venye alikuwa ameshuka.
Ameshuka inaitwa mwongezo ya brown.
Mwongezo ni ile ya lines.
Na hivi lines za katikati na braids.
Line, Na braids.
Alafu ni mdark, ni mslender Na ni mrefu kiasi.
Ni mdark, mweusi. Na ni mrefu.
Yeah.
So meno ako na mwanya?
Hapana.
Meno iko. So Joyce Onyango, So pole mam, weka mwili kwa gari mpeleke mochari. Najua Wakenya wale ambao mnatizama mtatusaidia. Mtoto ndio anapelekwa kwenye mochari ya KU. Mtoto wa miaka 4 ameuliwa kwa sababu ya 6,000. So I want to highlight this again. Ndo mtoto anapelekwa KU mochari. So kesho nitawapatia picha yake, tutachukua kwa bureau na information yake kwa bureau. Tuwapatie kesho, tuwapatie information yote yake kwa bureau. Ameua mtoto Wa 4 years.
wa 4 years.
Ameua mtoto wa 4 years.
Yes.
Anaitwa Joyce Onyango. Kindly circulate this information. Joyce Onyango alionekana Githurai mara ya mwisho like 16 minutes ago from now. Imepita dakika 16 kulingana na ile information tumepokea. Hapo ndiye amezimia simu Joyce Onyango. Na Rispa Moseti ndio alipigia mama mtoto akimtishia kwamba atume pesa. Kwa hivyo Wakenya, kesho tutawapatia information ili tuweze kupata huyo muuaji wa huyo mtoto. So mzee, kesho ukipata hiyo information tupigie ili tuweze kuja tuweze Wakenya watusaidie kumtafuta. Kwa wale ambao mnanitizama, jana usiku wa kuamkia leo saa 9 niliweza kupigiwa simu kutokana na kesi ambayo iliripotiwa kwamba msichana wa kazi ameua mtoto. Kulingana na hiyo information vile nilipata, niliweza kufika pale na wakaniomba niwasaidie kumtafuta kupitia kwenye network yangu ya mtandao, kupitia kwenu wa Kenya ambao mnatizama. Nataka kuwashukuru sana kwa sababu tulipo highlight hiyo story, leo huyo msichana alipoenda kwenye bureau kutafuta kazi pale Kayole, yule mama wa bureau aliweza kumuuliza kulingana na identity yake, wewe ndio unaitwa Joyce Onyango? Kisha akamwambia kwamba haezi mpatia kazi, kwanza ajisalimishe kwa kituo cha polisi. Ndiposa akamshika akampeleka kwenye kituo cha polisi pale P Center Police Post. Msichana aliweza kushikwa, ameletwa kwa Ruai Police Station vile tunaongea, na sasa mahali imefika, ile huduma walioniomba, tusonge hivi, ile huduma walioniomba, familia ndio hii, mama mtoto ndio huyu na baba mtoto ndio huyu, wameweza kurekodi, yani babu ya mtoto, baba ya huyu msichana, babu ya mtoto ndio huyu. Na mimi naomba sasa niwaachie polisi wafanye kazi yao ya kuinvestigate na madaktari pia wafanye postmortem, ndiposa sasa waweze kutujulisha nini kiliua mtoto, kwa sababu kulingana na mama ni kwamba msichana wa kazi alitoroka akamwachia mtoto, kisha kwa sababu ya zile differences walikuwa nazo kidogo kuhusu malipo ya mshahara na tarehe ile atamlipa, ndio kuja akapata mtoto akiwa hali mbaya, baadaye mtoto akaaga dunia, na ni kifo cha kuhuzunisha sana, but I'm happy that the police now have taken it up. Police are going to do their work, the Ruai police station. Doctors are going to do their work, and we leave it to the police and to the experts to their work. Na mimi naambia mama pole, acha kulia. Najua ni uchungu sana kumpoteza mwanao, acha kulia. Wacha tuachie polisi. Hebu nionyeshe ile picha yule msichana. Uko na? Nifungulie nione picha ya huyo msichana ambaye huo wa kazi. But suspect ameweza kushikwa. Mimi niliweza ku highlight story ya huyo mtoto alikufa jana asubuhi saa 9 asubuhi saa 10, na kwa kweli bureau wa mahali alienda kutafuta kazi kwingine pale Kayole, aliweza kushikwa akapelekwa kwa nearest police post ambayo iko pale P Center. Kisha maafisa wa Ruai wamemchukua, sasa wanafanya upelelezi wajue ni nini kilifanyika, na pia mama mtoto ameweza kurekodi statement Babu yuko hapa kuhakikisha kwamba mambo inaenda sawa, na ile imebaki sasa ni polisi wafanye kazi yao, madaktari wafanye kazi yao, ndio tujue ni kipi kiliua mtoto wa miaka 4. Msichana mwenyewe ndio anaitwa Joyce Onyango ambaye ndiye alikuwa suspect, the key suspect ndio huyo. Ameweza kukamatwa na polisi. This is the key suspect ambaye ameweza kukamatwa na polisi. So naomba maafisa wa polisi waweze kufanya kazi yao, madaktari waweze kufanya kazi yao ili tujue ni kipi kiliua mtoto. Na mimi nataka kushukuru Wakenya kwa sababu kama sio nyinyi hatungeweza kupata huyu suspect, na pia ile bureau mahali alienda kutafuta kazi, kama sio wao kuona hii video kwenye mtandao na kumpeana kwenye polisi, na washukuru. Oh, so let me leave it there. I leave it to the police to do their work. The rest of the work should be done by the police. Sawa ma'am, pole sana. The suspect.
Githĩ hatirĩ mbica ĩkahũrĩtwo ndĩkagĩke na uniform.
The suspect, that's the suspect photo. Mwenye ameshikwa ako in police custody. Na naomba maafisa wa polisi na madaktari waweze kufanya kazi yao ili tujue ni nini kiliua mtoto. Kwa sasa kisheria she's innocent until proven guilty. Kisheria she's innocent until proven guilty. Na mtoto aliyemuua ndio aliyeuawa ndio huyu. So
Brightness kidogo. Thank you.
Mtoto aliyeaga dunia ndio huyu.
Nilikuwa na ingine kwanza ikiwa na uniform.
Ndio hii cha mtoto aliyeaga dunia, kwa sababu najua Wakenya mlikuwa very keen, you wanted to get this information. Mtoto mwenyewe ndio huyo na suspect ndio huyu, ndio huyu. This is the suspect and that's the kid. So mimi mzee nimefanya kazi yangu. Vile mliniita, nimewapa huduma ya kuhakikisha kwamba tumeweza communicate. Kazi yangu ni kucommunicate Nairobi, kupeana information mahali wizara niko na kupeana huduma ya kusaidia Wakenya kama huyu mama, na nimemaliza mahali imefika sasa, nimenawa mikono, nimeachia polisi na madaktari wafanye kazi yao. Sasa mzee, so mnaweza enda nyumbani kwa sababu umemaliza statement, but pole mama, pole mzee kwa kumpoteza mwanao. Sasa So to the Kenyans who are watching me tonight, waliniita wakanipigia simu na mimi nilihakikisha nimefika pale, nimewapatia huduma ambao waliniomba niweze kuwasaidia through my media platforms, na kweli Wakenya nawashukuru. Jana tulipata mtoto aliyekuwa amepotea, nikaweka live. Within minutes mlikuwa mmemsaidia, tumepata wazazi. Wakati huyo alinipigia amefiwa, ilikuwa saa 9 usiku, nilitoka kwa nyumba nikaenda hadi Ruai. Niliwapatia platform mahali huyo dada huyu Joyce alienda kutafuta kazi. Kufika pale, alifika akaambiwa kwamba video yako kwa wall ya Mosiria inaonekana umesuspectiwa kuua mtoto, tuende polisi. Akapelekwa kwa police post, wakatusaidia kushika. So media platform huwa inasaidia. This is not clout chasing, this is doing the real work. Kazi yangu ni huduma. Communication is part of my work and what I do, engaging the citizens and all that is my work. So naomba niweze kumalizia hapo, niende na mimi pia niweze kupumzika, sababu sijalala pia.